Kula nini? Watapata, wataenda wapi? Wajukuu yako wataenda wapi? Watoto wetu wataenda wapi? Na wanafurahia ground hii ndio ground yao. Kwani tuko na kaunti mbili? Si ni moja tu? Lakini imeibiwa, imefagiliwa. Wanashikilia kwa kasi ya national government. Ile sisi tunafanya, unakuta amejiweka hapo. Kama maji. Maji Mtiembu kaunti ililima maji kwake nyumbani. Maji hiyo anahusia mwananchi. Kama maji ilichimbwa Sirisia na county government, maji anahusia wananchi. Hii ni takataka wa watu wa hizi, mimi hapana taka hiyo. Hatuwezi kubali pesa ya wananchi wenyewe unawahusia maji na riki ile imechimba ni ya mwananchi. Nimepita hata hapa Korani. Ile maji nilijenga na CDF, MCA amejenga visoko, visoko, visoko ati ya maji. Unajenga ya mama yako. Wewe hujalima, ni maji ambayo imelimwa na county government. Imelimwa na kama ile imelimwa na CDF na mimi. Tulijenga milioni 21 tukijenga maji. Ibyana bisilunga halomba hasilwala ha. Ena khasame muno busabi. Bikenda ne mutiembe bina byana byana ina sinde bina. Bisiru ibi.
If you can't get the one you love, love the one you have. The one we have is Kenneth Makelo
Lusaka!
Lusaka, eh? Lusaka, eh? Vijana, eh? Vijana, eh? Mimi naongea kama mshauri wa kisiasa wa Governor Kenneth Makelo Lusaka. Vile vile naongea kama kiongozi wa vijana katika chama cha Ford Kenya.
Very good, strong.
Mheshimiwa Waluke, mpaka Jumapili iliyopita ile heshima tulikuwa tunakupatia kama serikali ya jimbo la Bungoma iliisha hiyo Jumapili. Kwa sababu tuseme hivyo, Mheshimiwa Lusaka, Mheshimiwa Waluke, wewe ulikuwa mtu wa Azimio. Bungoma ilikuwa jimbo la Kenya Kwanza.
Very good.
Haukupigia Lusaka kura, haukupigia Rais Ruto kura, lakini kwa sababu ya heshima ya viongozi wetu tukasimama na wewe wakati ulikuwa kwa msiba, tukakuweka kama mwenyekiti wa wabunge Western kwa sababu ya heshima tuko nayo kama kiongozi wa Bungoma.
Akosi.
Lakini heshima sio utumwa. Ukinaanza Jumapili unaenda crossfire, unaongea mabaya katika gavana wetu wa jimbo la Bungoma, Gavana Lusaka. Nataka tukuambie hivi Mheshimiwa Waluke, Mheshimiwa Waluke, kila mtu ache alime mkao yake. Lusaka,
Vijana
vijana Lusaka sio ligi yako. Mheshimiwa Waluke, cheza ligi yako. Wewe kama mbunge umekuwa mbunge wa Sirisia miaka 15, ni muhimu tueleze kama wakaaji wa Bungoma ni nini umefanyia watu wa Sirisia kwa miaka 15. Hii hapa tuko saizi, tuko katika project ya Legacy Regime ya Governor Lusaka. This is among his flagship projects. And this is just but the one and only project ambayo tunaongelea. Ukiangalia hapa tuko katika Kanduyi Bus Park. Ukiangalia the opposite side, stadium inaendelea. Na hiyo stadium juzi governor amepokea viti kutoka national government. Tunataka ifunikwe, vijana waanze kucheza kandanda, spoti, ili vijana wetu tukuze talanta. Kwa hivyo Mheshimiwa Waluke, mimi nakuomba hivi. Wewe vile nimekueleza, hatujui kama hii fitina unaleta kisiasa, hii cheche ya matusi na madharau, hatujui kama ni Secretary General wako Kioni wa Jubilee amekutuma ama umetumwa na nani?
Wewe ni kama ametumwa huyu.
Kwa sababu wewe unajua kwamba haukusaidia sisi kuunda hii serikali. Kwa hivyo tunaomba tu kitu moja, Mheshimiwa Waluke, heshima si utumwa.
Aombe msamaha.
Heshimu Gavana Lusaka na yeye pia atakuheshimu, na sisi kama tumesimama hapa kama jeshi ya Gavana Lusaka. Ukiguza baba yetu umeguza sisi. Na
Tunachinja. Hatuwezi kuuza gavana.
hatutakubali Mheshimiwa Waluke wewe uendelee kutukana gavana wetu kwa radio station na sisi tukupigie makofi.
Ai. Ai, hadi lini?
Hiyo haitawezekana.
Ai.
Mwisho. Governor Lusaka ana serve his legacy regime. Na ahadi yetu kwa watu wa Bungoma tuliahidi tutatimiza. Wewe pambana ahadi yako ambayo ulipewa watu wa Sirisia, na kama Sirisia imekushinda utuambie na mapema tukurudishe nyumbani. Lakini kwa mambo ya Governor Lusaka, Ni mtu yetu na tunasimama na yeye na tuko hapa kama jeshi ya Lusaka na tutaendelea kumtetea kwa sababu Lusaka ni mtu yetu. Lusaka eh! Lusaka!
Tafadhali Meja Waluke, kila mtu alime mkaa yake. Wewe fanya kazi, fanyia watu yake Sirisia kazi, na Lusaka ajumulishe Sirisia ndani ya Bungoma County afanye kazi. Mambo ya kulima governor, kila mtu afanye kazi yake. Tuko na senator afanye kazi ya. Hakuna venye wewe utakunywa wine na unataka kupreach water.
Bwana.
Eh? Tafadhali Bwana Waluke, Sirisia ni ndogo. Ward 3 sijui ama 4 inakushinda na unataka kutusumbua. Governor anasimama na sub county 19, sub county 9 na ward 47.
Mr. Waluke, niko na message moja kwako. Wacha gavana afanye kazi. Mambo mingi wachana nayo. Wewe uko kwako, pesa ya CDF unashindaga unapewa. Na huko kwako uko na barabara moja kama ngozi ya ng'ombe. Hiyo ni biashara gani unatufanyia?
Aombe msamaha.
Meja, omba gavana msamaha. Omba gavana msamaha. Kama si msamaha ya rais, wewe sasa ungekuwa ndani.
Kama sio msamaha wa rais, saizi ungekuwa unasukuma miaka yako 97 gerezani. Waluke, yeah, in fact 98 years.
98, 98, 98.
Waluke wewe, hata president akikuwa hapa tayari ulijicontradict, unatuambia mahindi pande juu na watu wa hapa Kenya Bungoma tuko na mahindi, na wewe ndio uliiba mahindi yetu Waluke.
Amefanya njaa iko Kanduyi sasa hivi.
Waluke, Waluke umefanya njaa iko hapa Kanduyi. Kazi yako ni kwenda kwa matanga kupigana na Evelyn Mutiembu kila siku. Heshimu wa mama Waluke. Kama unataka mkono, tukutane na vijana na wanaume, na uheshimu gavana wewe, tunakuona sana.
Kazi ya mbunge, yeye ako na wajibu ngapi? Wajibu mbili. Yeye ni representation, in fact ni tatu: representation, oversight and legislation. Kazi ya mbunge na kazi ya governor, yeye ni kudeal na kaunti yote mzima na kuhakikisha kwamba pesa ya Bungoma inakuwa inashughulikiwa vizuri. Na kuna mtu anaitwa senator. Kazi ya senator ndio yake ya kwenda ku oversight nani? Governor. Mbunge aenda oversight juu. Mambo mengine sisi hapa kwa ground, kama ni miradi, sisi tunaona governor anafanya kazi. Na hii ni legacy regime, mahali tumesimama hapa, hii ni mradi ambayo ni ya governor, na sisi tunafurahia kwa sababu huu mradi very very soon utakuwa unakamilika na watu watakuwa wanaoccupy hapa. Uchumi wa Kanduyi unaenda kubadilika, na hii uchumi ikibadilika, Bungoma itakuwa imebadilika.
Very good.
So mimi ujumbe wangu kwa Meja John Waluke Koi, sisi vita vyenu sisi hatuvijui. Wewe kama uko na shida na governor, wewe unajua kwa ofisi yake na unajua kwake nyumbani, unaweza uko na namba yake ya simu, muende mkae chini msuluhishe mambo yenu, na mambo ya sisi kuanza kuzozana kwa public, hiyo hapana.
Ako na namba yake hapo.
Mtu anatokea huko juu, mbunge tu hata yake inamshinda huko, anakuja hapa kwanza kuzozea gavana. Kwani unataka unafanya gavana matako yako unakuja wewe? Wewe